Ni Mungu ambaye amemsambaza. Ni Mungu ambaye amemsambaza au amempromoti huyo Mungu kwa kazi nyingi njema.
Amen.
Kampromoti huyo Mungu kwa kazi nyingi njema, kwa sababu kazi ndiyo ina uwezo kujua huyu ni Mungu. Yaani kazi yako njema ndio inamtambulisha huyu ni Mungu. Kazi yako njema. Kwa Eliya hadi anaongea kutoa tamko kwa kiongozi mkubwa wa nchi huyo, jua ni Mungu ambaye anajua hata akisikia ni Mungu wa Eliya hawezi kupata shida, kwa sababu anajua amefanya kiburi tu, lakini Mungu wangu anamjua.
Amen.
Yaani amefanya kiburi tu, lakini huyu Mungu anamjua. Kwa Israeli anafahamika.
Amen.
Anafahamika huyu Mungu ulionaye. Kwa Mungu kufahamika, anafahamika kwa kazi njema.
Amen.
Kazi njema. Kwa kazi njema. Kazi njema. Endelea kusoma.
Mstari wa 5. Wale wajumbe wakarudi.
Wajumbe wakarudi.
Na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Mfalme akawaambia, Mbona mmerudi?
Wakamwambia, mtu alitokea.
Mtu alitokea hata kujitambulisha, akatuambia,
akaonana nasi, akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma.
Rudini kwa, hakujitambulisha ni nani, aliwapa maagizo.
Mkamwambie, Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli Kwa sababu huyo Mungu mimi nimeshamuonyesha kwa kazi nyingi.
hata mnakwenda kuuliza?
Ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli. Hamjamuona Mungu kwa kazi zote nilizozifanya, kwa mambo mengi niliyofanya katika Israeli, hamjamuona Mungu hadi muende kwa mganga kwenda kuagua. Hiyo ni dharau kubwa. Kwa unaona, ni ndugu ambaye huyu Mungu alikuwa na uhakika naye, sio kwa sababu ya ushuhuda wa kuacha gongo.
Kweli.
Ni kwa ushuhuda pia kwa mambo mengi aliyoyafanya kutoka kwenye kuacha gongo. Mambo mengi aliyofanya kutoka kwenye kuacha gongo. Sababu alijua huyu Mungu ambaye ukienda na upande mmoja unashuka naye. Ndio maana hata Musa wakati fulani anapokwenda kuwachukua ndugu zake alijua kwamba wale ndugu nikienda na upande mmoja tu kwamba niliondoka hapa, sasa nimerudi kuja kuwachukua, alijua atakwama.
Kweli.
Ndio maana alikwenda na alama nyingi. Alikwenda na alama nyingi. Sababu sio unakuta umeponywa kansa, kuna watu wameponywa kansa kupitia vidonge. Anakushusha kabisa. Wewe umeponywa. Mimi nimepona kwenye ajali. Kuna watu ambao adui ameshaandaa.
Kweli.
Nimepona kwenye hatari kuliko hiyo.
Tena ajali ya meli.
Wewe unasema ulikuwa kahaba. Kahaba. Wewe kahaba. Unakuja tu mwenyewe. Sema hujajua sisi ndio kikosi kazi. Sema wewe ni kahaba. Kwa unakuta kwamba kutoka ulipotoka ukiwa umefanya vingi kupitia ibada. Ukiwa unaenda linaelekea kuzama na ibua lingine. Unasema na hiki Bwana amefanya. Na hiki Bwana amefanya. Na hiki Bwana amefanya kupitia ibada. Na hiki Bwana amefanya. Kwa unakuwa na vitu kadha wa kadha. Unakuta mtu mwenyewe anashuka kwa sababu ya vitu vingi. Sababu kama pale Musa amerusha nyoka na yule ndugu naye ana nyoka lake liko ndani. Unarusha nyoka, unasema una ushuhuda. Karusha nyoka.
Nyoka karusha nyingi.
Sasa mimi ndo ninazo za kutosha. Wewe sasa Mungu amekuponya. Angalia hao. Sema kwa sababu huyo ndugu naye Musa alikwenda na alama za kutosha.
Amen.
Kuwa na kazi nyingi njema kutaifanya safari yako iwe safari yenye kio. Kuwa na kazi nyingi njema kutafanya wokovu wako uwe wokovu wenye kio.
Amen.
Uwe wokovu wenye kio.
Wokovu wenye kilo. Unaona tu kabisa pasa ni wokovu wenye kilo, kilo ya mambo mengi, vingi vingi, amebeba maisha ya watu wengi, amebeba jeneza za watu wengi. Kwa hiyo unaiona ile kilo ya jina haijabebwa na kitu kimoja,